Hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Agosti 26 siku ya Jumatatu asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tutaanza kuangazia gazeti lako la Mwananchi kwenye habari kubwa zopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema familia ya mwachia Mungu mwanamke aliyeuawa kikatili. Hiyo ni habari ukurasa wa 5, inasema familia ya mwachia Mungu mwanamke aliyeuawa kikatili. Lakini Samia, kwa nini nilisema Simba aitwe Lissu? Huyo ni Rais Samia atoa ufafanuzi kwa nini alisema Simba aitwe Lissu. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Lakini aeleza kortini shangingi la wahamiaji haramu mali yake. Aeleza kortini shangingi la wahamiaji haramu mali yake. Hiyo ni habari ukurasa wa 5 wa gazeti lako la Mwananchi. Lakini ACT Wazalendo wajifungia kujadili utekaji sakata la Ngorongoro. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. ACT Wazalendo kujadili utekaji sakata la Ngorongoro. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Mwananchi, inaendelea ukurasa wa 4. Lakini panya tishio homa ya nyani. Panya pia ni tishio homa ya nyani. Wataalamu wasema uchunguzi wa virusi na vimelea umebaini wanyama hao pia ni wasambazaji wa virusi vya ugonjwa huo. Tahadhari zaidi kutolewa namna ya kujikinga. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana sasa na gazeti la Mwananchi, tuangazie ndani ya gazeti lako, tuangazie sasa kwenye gazeti la Zanzibar Leo. Ndani ya gazeti la Zanzibar Leo kuna habari imeandikwa simamieni utamaduni wa Mswahili kulinda maadili kuimarisha utalii. Huyo ni Hemedi asema simamieni utamaduni wa Mswahili kulinda maadili kuimarisha utamaduni. Lakini mwendo kasi uzembe wapoteza maisha ya watu 17 mwezi Julai. Mwendo kasi uzembe wapoteza maisha ya watu 17 mwezi Julai. Lakini Zanzibar China zajipanga kumaliza maradhi ya kichocho. Zanzibar na China zajipanga kumaliza maradhi ya kichocho. Lakini Dr. Samia, tamasha la Kizimkazi linachochea maendeleo na utamaduni. Samia asema tamasha la Kizimkazi linachochea maendeleo na utamaduni. Lakini apendekeza litambuliwe miongoni mwa matamasha yanayokuza utalii. Ampongeza Dr. Mwinyi kwa kuchangia mafanikio. Huyu ni Dr. Samia Suluhu Hassan, tamasha la Kizimkazi linachochea maendeleo na utamaduni. Lakini mapigo mapya yaibuka DRC. Mapigano mapya yaibuka DRC. Elimu tafiti kuongeza ufanisi vita dhidi ya dawa za kulevya. Elimu tafiti kuongeza ufanisi vita dhidi ya dawa za kulevya. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Zanzibar Leo, tuangazie kwenye gazeti lako la Majira. Ndani ya gazeti la Majira linaanza na habari kubwa ukurasa wa 4, serikali wilayani Nkasi yaonya wazazi kutumikishaji wa watoto. Serikali wilayani Nkasi yaonya wazazi utumikishaji wa watoto. Lakini wahamiaji haramu 62 mbaroni wakisafirishwa kwenda Kyela. Wahamiaji haramu 62 mbaroni wakisafirishwa kwenda Kyela. Lakini watu 13 wauawa. Watu 13 wauawa na tembo Tunduru kwa mwaka huu. Hiyo ni takwimu ya watu zaidi ya 13 wauawa na tembo huko Tunduru ndani ya mwaka huu. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Lakini TCRA kufadhili elimu washindi wa mashindano la hisabati Afrika. TCRA kufadhili elimu washindi wa shindano la hisabati barani Afrika. Lakini sakata la Ngorongoro, Dr. Rais Samia Suluhu Hassan awakuna wa Tanzania kwa usikivu. Sakata la Ngorongoro, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan awakuna wa Tanzania kwa usikivu. Wasema kitendo cha kutuma wasaidizi wake kuwasikiliza wananchi na kutoa uamuzi wenyewe afya ni kielelezo cha ukomavu kwenye uongozi. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Ni Dr. Samia awakuna wa Tanzania kwenye usikivu. Wasema kitendo cha kutuma wasaidizi wake kuwasikiliza wananchi na kutoa uamuzi wenye afya ni kielelezo cha ukomavu kwenye uongozi. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini polisi watoa taarifa uchunguzi matukio ya mauaji. Polisi watoa taarifa uchunguzi matukio ya mauaji. Lakini wasomi wafagilia utekelezaji wa mradi wa EACOP. Wasomi wafagilia utekelezaji wa mradi wa EACOP. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora na yenye inaanza na habari ukurasa wa pili, ni Chalamila aitaka TIRA kutoa elimu bima kwa makundi mbalimbali. Huyo ni Chalamila aitaka TIRA kutoa elimu bima kwa makundi mbalimbali. Lakini INEC ya viasa vyama vya siasa kutoingilia mchakato wa uboreshaji daftari. Hao ni INEC ya viasa vyama vya siasa kutoingilia mchakato wa uboreshaji wa daftari. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini habari kubwa ni tamasha la Kizimkazi. Habari hiyo inasemaje? Tamasha la Kizimkazi kuanzisha taasisi. Tamasha la Kizimkazi kuanzisha taasisi. Rais Samia Suluhu Hassan amesema kutokana na kukua kwa tamasha hilo, taasisi itakayoanzishwa itasimamia na kuendeleza na kuendesha shughuli zake. Lakini pia ataka uwekwe kwenye orodha ya matamasha na yanayotambulika na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Huyo ni Rais Samia kuhusu tamasha la Kizimkazi sasa kuanzisha taasisi. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini aliyeua binti na kumuweka ndani ya boksi Dodoma akamatwa. Mtu mmoja aliyeua binti na kumweka ndani ya boksi jijini Dodoma sasa akamatwa. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 4. Ni nani huyo na kwa nini kafanya hivyo? Basi gazeti lako la Mwanahabari na kuletea habari kwa kina. Lakini bado ukurasa wa pili, Dedi Michuzi awaonya walanguzi wa mpunga. Huyo ni Dedi Michuzi awaonya walanguzi wa mpunga. Hiyo ni habari ukurasa wa pili kwenye gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwanahabari, tuangazie ndani ya gazeti lako la Wamachinga. Gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge lina habari kubwa inayosema wakili Nkuba aondoa rufaa kupinga matokeo TLS. Hiyo ni habari ukurasa wa 3, wakili Nkuba aondoa rufaa kupinga matokeo ya TLS. Lakini Kizimkazi imeitika. Hiyo ndio habari kubwa kwenye gazeti la Wamachinga. Ni Kizimkazi imeitika. Rais Samia asema tamasha la Kizimkazi limeongeza udugu, mshikamano kwa pande zote za muungano. Lakini kuorodheshwa kwenye matamasha ya kitaifa ili kuongeza mvuto zaidi kwa lengo la kukuza utalii wa Zanzibar. Lakini mawaziri mabalozi ni sehemu waliopamba tamasha hilo. Mashindano ya mataifa ya Afrika kwa wachezaji wa ligi za ndani chani inapangwa kupigwa uwanja wa Samia Suluhu Sport Academy kukamilika Januari 2025. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini bado ukurasa wa 3 kuna habari inayosema TEA East Africa Television wafanya matembezi ya hisani kampeni ya namthamini. ATV wafanya matembezi ya hisani kampeni ya namthamini. Lakini TAWA ya saini mikataba miundombinu ya utalii. TAWA ya saini mikataba miundombinu ya utalii. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Huku ukurasa wa pili ni INEC ya viasa vyama vya siasa kutoingilia mchakato wa uboreshaji wa daftari la mpiga kura. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana kuangazia kurasa za mbele za magazeti mbalimbali nchini Tanzania, sasa tuangazie kwenye michezo na burudani. Tunaanza na gazeti lako la Mwanaspoti, linaanza na habari inayosema Madina afunika Uganda. Ni nani Madina afunika Uganda? Lakini Chama ashtua. Chama ashtua azima kejeli za uzee, Gamondi atangaza vita. Hiyo ni habari inasema Chama ashtua azima kejeli za uzee, Gamondi atangaza vita. Lakini Fadlu ni zaidi ya kocha. Fadlu ni zaidi ya kocha, siri ya ushindi yatajwa, Maloni afunguka yote. Hiyo ni kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Lakini kimataifa, Erik ten Hag awa mbogo Man United. Huyu ni kocha mkuu wa Man United Ten Hag. Sasa habari inasema Ten Hag awa mbogo Man United. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanaspoti, kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Machinga kwenye michezo lenyewe linaanza na habari inayosema Yanga kicheko yazoa mamilioni ya goli la mama. Yanga kicheko yazoa mamilioni ya goli la mama. Lakini Simba yaifundisha soka Fountain Gate. Simba yaifundisha soka Fountain Gate. Coastal Azam, Baba Jenny bye bye.
Coastal na Azam ni Baba Jeni bye bye. Huko Kafu yatolewa mapema kabisa. Coastal Azam ni Baba Jeni bye bye. Hilo ni gazeti lako la Machinga kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Mwanahabari kwenye michezo linaandika Yanga ni kicheko milioni 30 za goli la mama. Yanga ni kicheko milioni 30 za goli la mama. Simba yaendelea kubeba pointi 3, yaichapa Fountain Gate goli 4-0 Dar es Salaam. Lakini Simba Queen kujiwinda na Polisi Kenya leo klabu bingwa barani Afrika wanawake. Au ni Simba Queen wachezaji machachari sasa leo kukipiga na Polisi Kenya, klabu bingwa barani Afrika wanawake. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Lakini kwenye gazeti la Majira na yenyewe kwenye michezo linaandika Yanga yazoa milioni 50 za goli la mama, ni za michezo miwili ligi ya mabingwa barani Afrika. Gamondi yafunguka, lakini Mikwala afunguka akaunti ya magoli Simba. Huyo ni Mkwala afungua akaunti ya magoli ya Simba. Serikali kushusha kocha timu ya taifa ya gofu wanawake. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Lakini gazeti lako la Spoti linaandika kazi inaendelea, Simba 4 Fountain Gate 0. Gamondi sasa ageukia ligi kuu. Kocha uhamiaji aliye na kukosa uzoefu kafu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Spoti. Lakini kimataifa, Man City yaipa somo Ipswich. Man City yaipa somo Ipswich baada ya kutandika magoli ya kutosha. Lakini Vinicius aibipu Real Madrid. Huyu ni kinda Vinicius aibipu Real Madrid. Lakini tukiangazia ndani ya gazeti lako la Zanzibar Leo na yenyewe kwenye michezo linaandika Suluhu Sport Academy kutumika kwa chani mwakani. Suluhu Sport Academy kutumika kwa chani mwakani. Mukwala Awa waanza kufunga Simba. Mukwala na Hawa waanza kufunga Simba. Waamuzi 49 kuchezesha ligi kuu Zanzibar. Lakini JKU uhamiaji zaaga mashindano ya Kafu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo kwenye kurasa za michezo. Na gazeti la Zanzibar Leo ndio natufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.